Wali unatoka kwa mkulima, nyama inatoka kwa mfugaji. Mimi nafikiri tungeanza hivi. Peter simama, wewe wakala wa uchimbaji visima DDCA. Wizara ya Maji mwaka jana katika bajeti yetu hii 2021 mlipanga kuchimba visima vingapi?
Mheshimiwa Waziri, tulipanga kuchimba visima 542.
Naomba nirudie tena. Wizara ya Maji katika mwaka wa fedha 2021 tumepanga kuchimba visima vingapi Watanzania vijijini waweze kupata maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri, tumepanga kuchimba, wizara ilipanga kuchimba visima 542.
542. Katika visima hivyo 542 mpaka sasa mmechimba visima vingapi DDCA?
Mpaka hivi sasa kwa rekodi ya haraka haraka itakuwa kwenye 195.
Kama umenielewa vizuri. Kwa hiyo hii ndio fursa ambayo mimi nataka waambie hawa wachimbaji kwamba tuna wakala wa uchimbaji visima, lakini eneo kubwa la kuchimba visima zaidi ya 500. Sasa hivi tunakwenda katika kipindi hichi cha bajeti 22. Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuona watu wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Tunakwenda kutekeleza miradi 1527. Na zamani forum hii mngeweza hii fursa hili hawa ndio wawe wa kwanza kunufaika katika kuhakikisha wanapata kazi katika wizara yetu ya maji. Umenielewa bwana?
Ni kweli Mheshimiwa Waziri.
Yaani hiyo kikao kazi kaa. La pili, tuna changamoto kwenye utafiti. Mje na solution namna gani sisi kama wizara tunaweza tukawasaidia hawa ili waone ule msaada wetu. Isiishie tu kupiga kelele wajisajili, kuwafukuza, kukamata, lakini na wao waone msaada wa wizara, mnawasaidia. Mnanielewa vizuri? Eneo lingine unakuta ni eneo mtambuka, yani si sekta ya maji tu kwamba linahitaji sekta nyingine. Kwa mfano amezungumza hapa watu wa TANROADS, hiyo ni wizara ya ujenzi. Kwa hiyo nafikiri kuna haja sasa ya kufanya forum kubwa kuhakikisha kwamba tunazungumzia hizi changamoto zetu na kupata ufumbuzi. Kwa hiyo nikuombe katibu mkuu yupo hapa, mpigieni makofi sana Engineer Anthony Sanga. Tufanye maazimio kupitia kikao hichi kwamba tumedhamiria kwenda kutatua tatizo la maji. Nafikiri tufanye kikao, na nikuombe sana niandikie hilo dokezo nilisaini mwenyewe, tumuombe Mheshimiwa Rais au makamu wa Rais, lakini tumuombe Mheshimiwa Rais kwanza ili aje kuzungumza na wakandarasi, mueleze changamoto, lakini pia wale wadau wa sekta nyingine. Tutakuwa na kikao cha siku mbili. Siku ya kwanza tubanane wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kutatua tatizo, lakini la pili tuje kuzungumza na rais eneo ambalo anahitaji support yake, atupatie support ili tuende tukaijenge sasa wizara yetu ya maji na Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Hapo vipi? Eneo lingine, hawa wakandarasi wanataka kusikia malipo, kazi wanapofanya walipwe kwa wakati. Isijengeke tabia eneo la wizara ya maji mtu kufanya kazi kulipwa ikaonekana kama ni ihisani, au kuonekane kuna watu wakishafanya kazi muda fulani wanalipwa kwa wakati, wengine mpaka hapana. Na maelekezo ambayo tumekushatoa, lazima twende na teknolojia ya kisasa, mfumo huu wa electronics. Mtu amefanya kazi, kazi ionekane, katibu mkuu kazi yake kufanyaje? Kulipwa. Kuliko huu mlolongo wa sasa unaweza ukaleta hata rushwa. Unakutana na DM sio mwaminifu au RM sio mwaminifu, anakwambia hebu nipe kwanza hela niende kule Dodoma nikapeleke hii certificate ili ilipwe. Hapana. Umefanya kazi, wanasema asiyefanya kazi asile, lakini anayefanya kazi anatakiwa alipwe. Tumeshaanza kufanya kazi, utaratibu wa kukutana na wadau mbalimbali ambao wamefanya kazi katika wizara yetu ya maji, na nikushukuru sana katibu mkuu. Vikao vyote ambavyo tumekaa na wale watu wanaodai umelipa kwa wakati, naomba mumpongeze sana. Kwa hiyo niwaombe sasa nyinyi wachimbaji na watafiti, yoyote ambaye anaona ana madai kipindi hichi kabla hatujaondoka Dodoma, naomba zile certificate mzikabidhi kwa katibu mkuu ili tuweze kuzilipa, ili kuhakikisha kwamba tunafungua ukurasa mpya katika swala zima la utekelezaji wa miradi yetu ya maji.
Lakini nikuombe sana injinia kaka yangu hapa Lugomela, nikupongeze sana sana sana. Pigeni makofi mengi sana. Umesoma takwimu hapa kwamba tuna makampuni 64 ya uchimbaji, na ukaenda mbali ukasema tuna 11 ya utafiti, si ndio?
Ndio.
Lakini wanasema anailala na mgonjwa ndio anajua mihemo ya mgonjwa, lakini huko nje ni takwimu mbili tofauti, kuna utitiri. Kwa hiyo una kazi ya kufanya. Lazima tuwajue watafiti na lazima tuwajue wale wote ambao wanaochimba, kwa maana makampuni ya uchimbaji lazima muwasajili. Ndio maana nikasema hiki kikao tumekaa, lakini bado nataka tukakifanye kwa ukubwa wake. Kwa hiyo katibu mkuu, nadhani unaweza ukatupropozia tarehe ili na mimi niweze kukutana na Mheshimiwa Rais nimuombe ili kuhakikisha kwamba hebu twendeni tukaijenge hii Wizara ya Maji na twende tukawasaidia Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Hatuwezi tukakaa tena tulalamike swala zima la tafiti. Teknolojia imebadilika, na niwaombe sana viongozi wangu wa Wizara ya Maji, tusijifungie, Tutoke tuone teknolojia gani ambayo tukitumia kwamba itatusaidia sasa ili tuondokane na hii sasa kama kupiga ramli hapa maji yapo au hayapo. Kwa mfano nilienda Kigoma eneo moja la Buhigwe, pale miaka yote watu walishajenga mindset zao kwamba pale maji hakuna. Mimi nilifika nikamwambia mbona hapa maji hamna? Anasema Mheshimiwa Waziri, hapa maji labda tuyatoe Kigoma mjini, lakini hapa maji ukichimba hatupati. Kwa nini? Sijui mwinuko mkubwa, sijui nini. Nikamwambia mtu wa bonde, naomba ufanye tafiti hapa watu wapate maji. Bonde mwenyewe naye kakata tamaa. Nikamwambia nenda kafanye tafiti. Amefanya tafiti, tumechimba kisima, tumepata maji lita 47,000 kwa saa. Kwa hiyo wakati mwingine ni mindset tu. Eneo la Mkulanga pale nao walikuwa wanasema maji sijui hakuna, kumbe watu wanafanya biashara zao tu za mabosi. Kwa hiyo hili eneo lisionekane kama limeshindikana. Nyinyi ndio wataalamu, ndio mmepewa dhamana, mje na majibu. Sio nyinyi mlalamike na hawa walalamike. Wametoa changamoto zao, nyinyi jukumu lenu ni kutafuta sasa solution ya matatizo yao ili muweze kuwasaidia. Na kuwe na utamaduni basi wa kukutana, sio tu kuishia tu mmekuja na jambo watu kufukuzana fukuzana. Kuwe na utaratibu katika mkoa tunakutana muda gani, hata kama kizono, lakini mwisho wa siku hata kimwaka tunakutana hapa na wizara, tunajua yapi ambayo tulokubaliana, yapi mafanikio, yapi changamoto, ili tuweze kuzitatua kwa pamoja na kuweza kuleta mageuzi na mabadiliko makubwa kwenye sekta yetu ya maji. Kubwa ambalo nalotaka kusema, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote. Lakini katibu mkuu, hii ni foramu nzuri, hawa ni wadau muhimu. Niombe sana kwa kuanzia watu ambao wanatakiwa kupewa kazi, hawa muwapatie kazi katibu mkuu, mwasaidie sana, kwa sababu kitendo tu cha kuwaita ni jambo moja, lakini wao kuja ni jambo la pili. Hawa ni watu waungwana, jipigeni makofi mengi sana ndugu zangu. Kwa hiyo Peter, lazima utambue watu unaofanya nao kazi. Umenielewa vizuri? Sio kazi zote unaweza ukazifanya mwenyewe. Usiwe mchoyo. Maana sasa inaonekana unakumbatia sasa kazi. Kama visima 542 wewe umechimba visima 100 na, si ndio? Kwa hiyo kuna gap hapo. Kwa nini usigawane na wenzako? Wakati mwingine wewe una gharama kubwa ya uchimbaji kuliko hao wengine, au unaficha ficha ili unaona mbona anachimba rahisi watakuharibia. Sasa wewe kama unajua huu, sisi wenzako tunajua tumeshastuka, wizara lazima iende. Kwa hiyo Peter, una kazi ya kufanya. Kila siku nakwambia una kazi ya kufanya. Una kazi ya kufanya. Lugomela mumsaidie DDCA, tunaifanyia mageuzi. Ni mtendaji mzuri, unafanya kazi nzuri, Lakini ujue tu una kazi ya kufanya. Na hii kazi ukitaka kuifanya usiifanye peke yako, utachanganyikiwa. Shirikiana na wenzako, wapo wengi hawa na wamefanya kazi kubwa na nzuri, utashare nao experience nzuri. Leo DDCA ikitaka kwenda kuchimba kisima, yani kama nenda kupigana vita msululu wa magari. Kisima ambacho kinatakiwa kuchimbwa kwa wiki moja, mwezi mzima. Lakini kumbe watu wanatengeneza nini zinaitwa? Wanatengeneza per diem. Mpe hapo mtaalamu, eti plus, hebu simama hapo wewe Geita. Wewe kisima unachimba kwa siku ngapi? Tuseme cha mita 100.
Kama hamna shida
Unasikia maneno haya?
lakini inawezekana siku 3 natarajia na Mheshimiwa Waziri.
Lakini moja, mbili,
Unasikia maneno hayo Peter? Wewe
Sasa hiyo Mheshimiwa Waziri, kidogo nimsaidie Peter. Mheshimiwa.
mwezi mzima. Kwa hiyo unatengeneza running cost ambazo hazina ulazima, lakini hayo utakayapata si kwa kujifungia mwenyewe, mimi ndo DDCA, mimi ndo wakala wa uchimbaji bwana. Hapana, lazima ukae nao. Sasa hichi kikao sisi amekiitisha Lugomela. Wewe kwanza uwatambue watu wako ili na huyu awe na database, ndio bwana? Muwatambue. Mwisho wa siku tunaweza tukawa na watu ambao wanajisajili ambao hata leo likitokea changamoto, kwa mfano, yani unakuta kumefanyika uchimbaji lakini haujafanyika uchimbaji mzuri, lakini malalamiko yanaletewa wizara. Kwa hiyo hili ni eneo lazima kwanza muwatambue hao wote ambao wanaochimba, wao wana changamoto zao, na hata kama kuna maeneo mnaona kwao si rafiki, ni swala sasa la kukubaliana, na kama kuna hitaji marekebisho, sisi ndio wenye dhamana tufanye marekebisho ili mwisho wa siku sasa tuende tukaisaidie Wizara ya Maji. Hatuwezi kukubali Wizara ya Maji ionekane wizara iliyoshindikana, hapana. Na la pili, lazima ujue wachimbaji wazuri, kuna wachimbaji wazuri. Kama mtu sio mchimbaji mzuri ukimwita sidhani kama atakuja. Lakini hawa wamekuja kifua mbele. Kwa hiyo lazima uwatambue, lazima ushirikiane nao, usaidiane nao ili kuhakikisha kwamba mnafikisha malengo. Na ile ukiachana hii budget iliyopita ilikuwa visima vingapi?
Ilikuwa 449.
449 tumechimba vingapi?
Mwaka jana tulichimba mpaka 200.
Kama 200 bado tuna nani, unaona?
Tulichimba 200.
Kwa hiyo hii ni fursa, niwaombe sana ndugu zangu, hii kuna fursa kubwa sana katika wizara yetu ya maji. Kwa hiyo tengeneza mazingira sasa rafiki ya kuhakikisha kwamba tunawapatia kazi ili wauone sasa umuhimu sasa wa wizara yetu ya maji. Kama mtu unaona ana kazi ya kutosha, kwa nini asijisajili? Wapeni kazi. Mwisho wa siku sisi tuweze kutimiza malengo ya kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo mimi nafikiri nisiwe mzungumzaji sana, wale wanaodai, wanaona wanaidai wizara, tumieni fursa hii. Leteni certificate zenu ili tuweze kuzilipa, lakini tunaomba tu mzingatie ubora wa uchimbaji na kuhakikisha kwamba watu wanapata ile huduma, sio kutuchimbia visima kijanja janja na kuwa si jambo jema sana. Lakini eneo la utafiti Sanga ni changamoto. Kama kuna teknolojia ambayo tunastahili kuipata basi tupate ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri sana. Maanake kuchimba sasa kwa kupiga ramli, hapa maji hapa au hayapo, hebu chimba kidogo tusogea utayaona. Hapana. Tuachane nayo. Naomba mtusaidie. Nadhani tukipata mawazo zaidi, nadhani tutapata teknolojia na hata hao wenyewe pia unakuta wanazijua zaidi zaidi. Kwa hiyo naomba sana msijifungie. Makampuni ambayo yanatakiwa kujisajili yanahusika na uchimbaji na utafiti yasajiliwe, na wekeni muda maalum. Hayo yasojisajili ambayo yatakuwa anafanya kazi, hao tuwaone wanachimba kiholela holela, wachukuliane hatua. Mwisho wa siku kutakuwa na watu ambao wamejisajili na wanafanya kazi kwa weledi, lakini kuna watu huku nje. Kwa hiyo hawa hataona umuhimu sasa. Kwa hiyo lazima muonyeshe umuhimu wa wale waliosajiliwa na wale wasiosajiliwa. Lakini si kusajiliwa tu, lakini kwenye eneo lenye manufaa ya kuwapatia kazi, wapatieni kazi, wafanye kazi. Si vyema hata kidogo msome takwimu namna hizo, alafu watu hawana kazi, wanahangaikia kazi, wana mitambo tu imekaa. Hapana, lazima muwapatie kazi. Kwa hiyo tengenezeni utaratibu mzuri wa kuwaambia kwenye bajeti hii tunaokwenda tuna visima kadhaa. Kwa mfano kama mwaka huu Mnakusudia kuchimba mwaka visima vingapi? 22 bajeti yetu.
Mwaka huu makadirio yaliyoleta kutoka kwa DM na ma-RM ilikuwa 1000 na kama 36.
Sasa mna uwezo wa kuchimba visima vyote 1000?
Tumepanga tuko sawa na mwaka huu ambao unaisha 549.
Swali langu, mna uwezo wa kuchimba hivyo visima 1000 TDCA?
Uwezo hatuna, lakini tulicho.
Sasa ndio nachotaka, ainisha wewe uwezo wako. Kama 400 umeshindwa kuvimiti, 500 umeshindwa kumiti, sasa hivi umepewa 1000. Kwa hiyo ainisha wewe vipi ambavyo unaviweza kuvichimba, vile visivyoweza wapeni hawa wafanye. Katibu Mkuu, nadhani hilo limeeleweka na wala halihitaji mjadala. Kwa hiyo maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote. Kwa hiyo mimi nafikiri tutaitisha kikao kingine kikubwa ambacho tutakuja sasa na majibu. Na sio majibu, tuende mbali zaidi, mje na majawabu. Sawa bwana? Bila kubanana hapa hatutokwenda. Tutabanana wenyewe kwa wenyewe. Maana tutakuwa tunalalamika. Naomba hizi changamoto za awali ambazo wamezieleza mzitafutie majawabu yake. Kwa hicho kikao kikubwa ambacho tutakachokuja kukifanya, lakini mwende mbali zaidi kwenda kuwatambua hawa wote ambao wanaochimba na wanaofanya utafiti, lakini mje sasa na mapendekezo mazuri. Eneo hili la utafiti solution yake ni nini? Mnahitaji support gani kwetu sisi ili tuwasaidie? Kama kuna mitambo ya kisasa ambayo ipo wenzetu wanatumia maeneo mengine nje ya nchi na hata hapa, tununue. Haiwezekani mtu wa binafsi awe nayo sisi tusiwe nayo, haiwezekani. Lazima tubadilike na lazima twende sasa uelekeo ambao tunaweza kuhakikisha kwamba wewe ni shahidi bwana. Bunge lote lile katika hotuba ya rais, waziri aliyosimamishwa ni mimi tu. Au uongo bwana? Mimi ndo nilosimamishwa bwana. Manake ukisimamishwa kwenye watu wengi, jamii inakutegemea sana. Kwamba swala la maji halina mbadala ndugu zangu. Maji si kama wali, kwa maana ukikosa wali utakula ugali, au ukikosa ugali utakula makande, ukikosa maji utapata maradhi tu. Kwa hiyo lazima tuonyeshe ile dhamira ya kweli ya kuhakikisha kwamba eneo hili ndio eneo muhimu. Jana tu nilikuwa nazungumza na katibu mkuu nikamwambia tukiboresha eneo hili la uchimbaji, eneo hili la utafiti, eneo huku vijijini, tutafanya mageuzi makubwa sana. Narudia tena nikupongeze sana sana, na nyie niwapongeze sana, jipigeni makofi mengi sana kwa huu mwanzo ambao tuliouanza wa kukutana na kushauriana, lakini tusiishie tu kukutana. Mawazo walioyatoa, madai walioyatoa, lazima tuyafanyie kazi. Na niwaombe ndugu zangu wakandarasi ambao wachimbaji na utafiti, wakati mwingine huko chini wapo baadhi ya watumishi miungu watu, kutishatisha, bwana wewe usipofanya hivi upati kazi. Mimi bwana ni dogo kweli, waziri umri ni mdogo, lakini mimi ni dogo janja bwana. Wewe usipate naye tabu. Ukiona unafuata taratibu zako, lakini yeye kwa maksudi tu anakukwamisha, wewe toa taarifa, mpe katibu mkuu au naibu katibu mkuu, wala usipate tabu, sisi tutashughulika naye tu ipasavyo. Lakini ili mradi mambo lazima yaende na Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mimi baada ya kusema hayo, asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
Uona ukubwa wa Wizara ya Maji. Wakati mwingine tunapokaa pale kwenye management tunajiangalia, tunajiona tuko wachache. Lakini hivi ninavyowaona naona kumbe Wizara ya Maji ni kubwa. Nyinyi ni sehemu yetu. Naomba mlitambue hilo, kwa sababu kilichotukutanisha hapa ni maji kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nyinyi ni wa thamani, tunawathamini sana. Na kama ambavyo amekuwa akiongea Mheshimiwa Waziri, mmeona kabisa dhamira yake. Sisi peke yetu hatuwezi. Tunawategemeeni sana sana sana. Kwa hivyo, na ndio maana wakati anatoa taarifa Dr. Rugomela alipofika sehemu ya changamoto, tukaangaliana na Mheshimiwa Waziri tukasema hizo ndio tunataka tuzifahamu zaidi. Maana yake ni kubwa, tuyajue yale yanayowasibu. Mwisho wa siku kikao kazi chenu hiki kiwe kina maana. Makubwa ambayo mimi nimeyapata ni Ambayo pia tunaingiliana na wizara zingine kama ambavyo ameongea Mheshimiwa Waziri. Kuna wizara hapa ya nishati inaingia,
Jenzi,
amini wizara ya madini samahani, lakini pia kuna wizara ya ujenzi pia inaingia, lakini pia kuna wizara ya fedha, mambo ya TRA.
Wizara ya Madini.
Sasa kama ambavyo ameongea na ambavyo ameelekeza, kuna umuhimu wa kuwa na forum kubwa zaidi, na sisi tutafanya hivyo, tutafute muda muafaka ili baadaye tuwe na mkutano mkubwa zaidi ambao utahusisha wadau wengi zaidi ambao mmekuja leo hii. Na ninachokiona pia mmeongea nyinyi, lakini pia aliongea Dr. Rugomela kwamba kuna wengi ambao hawajasajiliwa. Mliosajiliwa mko wachache kuliko wale wengi ambao hawajasajiliwa, na inavyoonekana wale ambao hawajasajiliwa, Mheshimiwa Waziri, na ndio wengi wamekuwa wakiharibu kazi zenu. Wanaonekana wamechimba visima ambavyo vina matatizo, lakini kumbe wengine hawajasajiliwa. Nikawa naangalia hivi, haiwezekani tukawa na zile stika kwa kampuni ambazo zimesajiliwa pamoja na kuwapa zile namba, lakini wawe na zile stika. Msajili mmoja tu, amini aliyesajiliwa mmoja, kama ni Mr. Juma, ligi zake zote ziwe na stika inayofanana, sinawezekana? Ili hata kama unafanya kazi pale, mtu akipita ajue kampuni hii ligi imesajiliwa. Nadhani Dr. Rugomela mliangalie hilo, naamini litawezekana. Basi walau ziwe zinabandikwa zile stika ili tutawajua wepi ambao hawajasajiliwa. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, mimi niahidi wale ambao wanatudai na ambao mmebahatika kufika leo hii, tutawapa kipaumbele kulipa madeni yenu ambao mnatudai. Kwa hivyo Peter, sababu huko hapo tayari, utukusanyie certificate za wale ambao wanatudai, utuletee haraka. Madeni kama yale hayana tatizo, basi inapofika mwezi wa sita kama hujaisha tutawalipa. Na mwisho kabisa, tuendelee kuwakaribisha wizara yetu ya maji, tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano. Pale kwenye changamoto, naombeni sana mtupatie, sio busara changamoto zetu za maji zinakwenda nje wakati sisi tupo. Waziri yupo, katibu mkuu yupo, naibu waziri yupo, naibu katibu mkuu yupo, mkurugenzi wa maji yupo, Bwana Peter yupo, mtuambie, sisi tutatekeleza. Lakini kubwa zaidi aliyoongea Mheshimiwa Waziri, wale ambao badala ya kuforward malipo yenu wanakuwa wanawazungusha bila sababu za msingi, naombeni sana msiwaonee aibu, sababu wakati mwingine kuna ile hali ya kulindana, anafanya matatizo yake kule, unamlinda, hamtusaidii sisi, na badala yake inaonekana wizara yote, Mheshimiwa Waziri, kwamba haiwathamini. Hapana, sisi tunawathamini, tunawajali, lakini tunaomba sana katika level zile zile za kule chini waone kabisa kwamba kama una malipo yako waya fast track, tuyapate mapema, tuya process na muweze kulipwa. Karibuni sana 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 Wizara ya Maji, na tuko tayari kufungua ukurasa mpya wa mashirikiano kati ya nyinyi wadau wetu wa maji. Mimi nawaita nyinyi wote ni Wizara ya Maji sababu mnafanya kazi za maji, kwa mjione kama ni sehemu ya Wizara ya Maji. Asanteni sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru.